Yes, mtazamaji wa Kishamba TV, hapa ni nje ya uwanja wa Kigali Pele Stadium ambapo hivi leo mchezo utapigwa hapa majira ya saa 9 huku Tanzania ikiwa ni majira ya saa 10, na nikwambie tu unavyotazama mazingira halisi unaweza ukadhani kama watu wako Kariakoo, unaweza ukafikiri nje ya uwanja wa Taifa. Hii ni Young African mabingwa wa Tanzania wakiwa wametandaza jezi zao hapo, wanafanya biashara nchi yote ya Rwanda, kama ambavyo tulisema tangu jana kwamba nchi yote ya Rwanda ni Yanga, na hiyo ikiwa na maana kubwa kwa sababu wafanyabiashara wako hapo wanafanya biashara zao, wadau wako hapa, tunaweza tukapiga nao story mbili tatu hapa uweze kusikia, na hasa wale wanaofanya biashara maeneo haya, lakini mashabiki wa so njoo, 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 hao ni wadau wakubwa kabisa. Namuona na mwalimu yuko hapa. Mwalimu, mambo vipi bwana?
Ndugu yangu wa kipekee, tunamshukuru Mungu. Tuko uwanjani kwa ajili ya mechi kubwa sana. Hii ndio mechi kubwa barani Afrika kwa sasa. Na sisi mashabiki wa Yanga tuko hapa kuipa support timu yetu. Tuko saa 2 asubuhi hapa, tunasubiri saa 4 tuingie uwanjani tukapate matokeo. Inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu leo tunapata matokeo.
Pressure ikoje labda unavyoona?
Kwanza pressure mashabiki wa Yanga hawana. Baada ya jana watu walikuwa wanasema timu ndogo USM Alger kumkanda bingwa klabu bingwa. Yaani hii furaha na shauku yote wana Yanga wanaamini leo ndio mechi kubwa, na mechi ya leo ndio itaamua nani anakuwa bingwa klabu bingwa katika msimu huu. Yaani mechi ya Al Merrikh pamoja na Yanga ndio itaamua. Watu wameona mechi ya Mamelodi jana, watu wameona mechi National na Usma. Yanga kama leo wakifanya vizuri zaidi, Yanga ndio itakuwa bingwa. Kocha Yanga ni bora zaidi msimu huu.
Asante sana. Lakini pia unaweza kuja hapa kutazama. Dada, tuzungumze na wewe hapa. Vipi lakini biashara, pengine tusikie mawili matatu kutoka kwako, umetoka Tanzania, biashara vipi? Dada hataki kuzungumza, lakini yeye anafanya biashara. Unaweza kusogea pia huku watu waweze kusikia kile ambacho kinaendelea. Jezi hizi zinauzwa hapa kweli kweli, wadau wa soka wananunua jezi hapa. Dada, tuzungumze kidogo. Hutaki kuzungumza? Tuko na mama hapa. Yes, njoo sogea kidogo kwanza mama. Mama anafanya biashara hapa ya jezi kidogo. Tuzungumze naye. Mama, habari za wakati huu?
Salama tu.
Hongera sana.
Asante.
Mama Manji, vipi biashara hapa Rwanda inakwendaje?
Na biashara kwa kweli namshukuru Mungu. Biashara ni nzuri na kama unavyoniona watu wamenizunguka nakupa. Na kama unavyoniona watu hapa wamenizunguka, namshukuru Mungu kwa hilo.
Na vipi Wanyarwanda wenyewe ambao ni wenyeji hapa wananunua pia? Tangu
Wananunua, na Watanzania wa kutoka mikoa yote wamekuja hapa wananunua sana.
Umekuwa ukifanya biashara Dar es Salaam. Ile biashara ambayo unaifanya Dar es Salaam na huku kuna tofauti wote ama ni vile vile?
Tofauti kubwa. Amechukua nini? Wewe jezi ile pale ya njano siondoke.
Tofauti ni mkubwa sana.
Tofauti ni mkubwa sana. Hapa kuna vibe la biashara.
Na Mama Maji huyo anasema kuna vibe kubwa sana la biashara hapa, lakini wadau pia wako hapa. Kaka, mambo vipi?
Safi tu kaka.
Na vipi unazungumziaje biashara hapa inavyoenda, mnanunua jezi lakini mkiwa mnajiandaa kwa ajili ya mechi hivi leo?
Leo tunajiandaa kikamilifu ili kuingia uwanjani, mambo yote yatakuwa vizuri tu. Lazima alale goli 2. Hata kama akikataa sana 2 lazima alale.
2 lazima walale.
Ni lazima alale.
Na ukitazama namna ambavyo mazingira ya Kigali ilivyo, Yanga ni kila mpo, kila sehemu mpo.
Kila kona tumetanda na tuna uhakika tuna ushindi.
Mna uhakika mna ushindi?
Ni lazima.
Mwananchi vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Vizuri.
Jina nani?
Abduli Mnanka.
Kutoka?
Toka Mwanza.
Umetoka Mwanza. Abdul vipi bwana?
Kwa watu wanene. Jiji la Miamba.
Jiji la Miamba.
5 zipo.
5.
5 zipo. Au tuongeze dozi tumpige 7, maana tuongeze 2. Tuongeze 2 apigwe 7.
Hamna 7.
Tuna hamu na 7 huyu mtu. Maana tunamtafuta siku nyingi. Tunamtafuta leo kajiingiza kwenye mkenge mwenyewe.
Lakini mko ugenini huko?
Sio ugenini, hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
Amekuja kwetu ametufuata mara 2.
Bwana, tuko pia na mzee hapa. Mzee, utajitambulisha jina lakini pia utuambie jana mliahidiwa tiketi. Mpaka sasa mmeshapatiwa ama utaratibu ukoje?
Kwa majina naitwa Daniel Pasco Isaka kutoka jiji la Miamba, kanda ya Ziwa Mwanza. Tunashukuru Mungu tumesafiri salama na tumefika hapa Kigali. Wenyeji wetu wa Nyarwanda hapa wametupokea vizuri kama unavyoona, vibe ni la kutosha na biashara ya jezi inaendelea. Lakini kuhusu swala alilosema la tiketi, tunasubiri viongozi wetu wanashughulikia swala hilo.
Kwa hiyo tulikuwa wengine tumeshaandaa kukata, lakini viongozi wamesema waliokata watarudishiwa hela zao na wengine wote taratibu zinafanyika. Viongozi wetu ni viongozi imara na atakachoahidi kitu hawezi kusema uongo. Tunasubiri muda wote wafike na mageti yafunguliwe, watu wapate burudani ya kutosha, Wanyarwanda wapate burudani ya kutosha, wananchi wote. Mimi najua tunapiga goli 5.
Asante sana.
Zile 5 tulizozoea kule Tanzania na 5 zinapatikana leo.
5 zinapatikana leo.
Zinapatikana leo bila shaka, bila mbambamba yoyote. Tunakushukuru sana mtangazaji.
Kila laheri.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Kishamba TV, mimi nikwambie kabisa kwamba hapa ni nje ya uwanja ambao utapigwa kipute hivi leo. Zaidi ya mashabiki 2000, zaidi ya mashabiki 2500 wanakadiriwa kwamba wapo hapa kwa ajili ya mechi ya hivi leo. Na kwa makadirio hayo ukichukua watu 2500 ukazidisha kwa tiketi kwa maana ya kiasi cha shilingi 50,000 kwa tiketi moja, uongozi wa Young African wanakwenda kutumia zaidi ya shilingi milioni 40 kununua hizo tiketi kwa ajili ya mashabiki wao. Ili fedha nyingi sana kwa ajili ya mchezo mmoja wa siku ya hivi leo. Sisi tunachokisubiri kwa hamu na gamu kubwa ni kuona je, ule utaratibu wa kuwagawia tiketi kama ambavyo waliahidi utakwenda, na mpaka sasa hivi bado wanasubiri viongozi wa matawi kukamilisha zoezi hilo waweze kuingia ndani ya Pele Stadium ambapo inachukua zaidi ya takribani mashabiki 7,000 mpaka 8,000 kutoka katika taifa hili la Rwanda. Mimi naitwa Juma Ayo, endelea kusubscribe na tutakuwa tunakupa kile ambacho kinaendelea kujiri hapa nikiwa na Claudio Polycarp. Mambo ni bawa bawa.